Ya kwanza nafurahia sana, amesema mko na ni association ama ni ya Murende.
Matayos.
Matayos. Matayos constituency.
Matayos yote.
Mimi ningependa mkiwa na association ya Matayos mkuwe na sub association za kila location, ndio nikipiga simu kwa hiyo association niseme nitafutie vijana 10 nipeleke pale wasome. Tunajua kwamba tunachukua Murende watatu huku watatu huku watatu, lakini ikiwa tu general hivyo tutajikuta hatujakuwa na balance. So kwa hiyo hawa watu wote kama waja register kama members, tafadhali waambie wa register kama members. Na mimi kwanza, mimi sifanyi siasa ya pesa na pesa, siasa ya pesa. Mimi sifanyi siasa ya pesa. Kwanza nataka kuinvest kwa skills, nataka kuinvest kwa kazi ile. Hata ile kanisa ikisema mchango, wale watu wakikuja wakichanga, at least isikuwe ati sasa mheshimiwa. Mimi sipendangi ati kwa area ati stima ikipotea kuna tajiri mmoja mahali lazima ndiye apige simu kwa Kenya Power ndio stima irudi. Hiyo mambo tuwachane nayo. Tukisema tukiweka balance, kila boma at least ikuwe na kitu, tutakuwa hata na heshima. Hii boma inaheshimu hii, hii boma ingine inaheshimu hii, lakini si ati boma hii ambayo imetengeneza vitu inatumia ile boma ingine ambayo haijatengeneza kitu. Oh, kuja nichotee maji ndio nikupe 10 bob. Yes. So kwa hiyo association yako nataka uifanye kama ya Murende. Murende sahii ni location, si ndio? Alafu unipatie kwa hao wenye wako hapa saa hii, utanitafutia vijana 10 wale ambao wanataka kwenda kufanya plumbing, watachagua, usiwachagulie. Kwa vijana hao 10 kuna wenye wanataka, kuna kama hao wanawake wenye nimeona maybe wanataka passion yao ni kusuka ama passion yao ni kucherani, nitafutie 10 kwanza, lakini ukuwe na list ya members wote, kwa sababu tunataka tufikie kila mtu, lakini tutaanza na 10. Mi naambia kwamba wale ambao wako kwa hii nini, mkae chini, isikuwe ati nani ndiye ameamua nani anapata nani anapati. Mtafute vile tutapata kwanza vijana 10, na semi tunaachia hapo, tunaendelea, lakini kwa saa hii nataka vijana 10 ambao tutapeleka wafanye short courses, wakimaliza tuchukue wengine, si ndio? Hiyo najua nitakuwa nimewasaidia. Na mimi nawaambia kwamba kwa watu ambao wamesimama wote, mtu ambao ako na lengo la kusaidia yeye eneo bunge la Matayos ni Murabula peke yake. Wale wengine tumeona, tunajua hatupigani nao kwa sababu ni wazee, hapana. Tunapigana nao, si hata kupigana nao, tunawaeleza kwamba sisi ndio tunajua kiatu ambayo imetufinya. Ule jamaa hajui, alitoka huku kitambo, hata haelewi kama unajua zile siku ulikuwa unamaliza shule unapata kazi, kwa sababu watu wamesoma walikuwa wachache. So mimi ndio naelewa ile kiatu ambayo inawafinya. Wale jamaa hawezi elewa. Wale jamaa saa hii wanasema ati hao ni wadosi, Murabula ako na maono poa, lakini hana pesa. Sasa nyinyi ndio mtaamua kama mtakula pesa yenu muendelee kugonga mawe ama mtapigia Murabula kura, tuende mbele kama vijana. Na mimi ni mtu wa hapa. Mimi napiga hiyo tarehe 10, siku ya kupiga kura, mimi napiga kura hapa. Mimi nimesoma hapa Murende. Huyu jamaa alikuwa classmate yangu, lakini sijui alikula nini, lakini atakuwa sawa, atakuwa sawa, si ndio? Kama kuna kitu nimesahau, tafadhali nikumbushe. Oh, mambo ya stima, hiyo mambo tutashughulikia. Mambo ya maji, mambo ya barabara, mimi ndio engineer wa barabara. Hakuna mtu mwingine amesimama kura. So hakuna mtu mwingine atawatengenezea barabara mzuri kuliko mimi. So mi naomba mniunge mkono, tulete kiti hapa nyumbani. Sawa sawa. Mambo ya tournament kwanza, hizi timu tatu kwanza, acha niende zitafutie uniform na mpira mbili mbili, si ndio? Lakini hata
kiwanja watandaze milima mingi.
Najua hii kiwanja ni ya shule, so unaweza ingilia mambo ya shule. Hiyo ni mambo ya yenye ambayo siwezi wa promise. Hii ni mambo ya shule, huwezi ingia kwa shule uambie watu tandaza huko na huko. Acha niwaambie kitu ambayo naweza fanya.
So hizi timu tatu, acha niende niwatafutie uniforms na mpira mbili mbili kwanza, then we plan tournament next year, si ndio?
Yeah.
Eh,